بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع حسن الخلق، tabia njema, na tulimalizia jana kusema kuwa al-akhlaq al-islamiyya taqumu ala arba'ati arkan, kuwa akhlaq za Kiislamu zimesimama katika nguzo nne. Tukaahidi kuwa insha Allah taala katika kikao cha leo tutazieleza au tutaanza kueleza nguzo moja baada ya nyingine. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: نقل الحافظ ابن رجب في كتابه جامع العلوم والحكم عن أبي محمد ابن أبي زيد القيرواني إمام المالكية في زمانه أنه قال: أمنكو mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam ambacho amesherehesha Al-Arba'un An-Nawawiyya, amenukuu kutoka kwa Abu Muhammad Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani ambaye alikuwa ni imam wa madhhabi al-Malikiyya katika zama zake. Asema huyu mwanachuoni: jima'u adab al-khairi wa azimmatuhu tatafarra'u min arba'ati ahadith. Ukitaka kile kinachokusanya adabu za khairi na kuwa kila adabu yatokamana na hadithi hiyo, basi ni katika hadithi nne. Hizi hadithi nne ndio zimekusanya ndani yake kila adabu ya khairi, kila tabia njema. Maana ukizielewa hizi hadithi nne ukaziweka kuwa ndio msingi wa maisha yako, biidhnillahi taala utakuwa katika wale waliopambika na tabia njema. Kisha akaanza kutaja قول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقوله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وقوله للذي اختصر له في الوصية: لا تغضب. وقوله صلى الله عليه وسلم: المؤمن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Na hizo tutazieleza moja baada nyingine. قال: فهذه الأحاديث الأربعة وكلها من أحاديث الأربعين للنووي رحمه الله تعالى جمعت الأخلاق والآداب. Hizi hadithi nne na zote hizi amezitaja Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Arba'un an-Nawawiyya. Hadithi hizi nne zimekusanya akhlaq na kila adabu njema. وجميع أحاديث الأخلاق المروية عن النبي صلى الله عليه وسلم في الأخلاق راجعة إلى هذه الأحاديث الأربعة. Hadithi zote za Mtume صلى الله عليه وسلم zilizopokelewa kueleza kuhusu akhlaq zote zarejea katika hizi hadithi nne. Maana hizi hadithi nne ndio nguzo, ndio msingi na nguzo.
Hadithi zote zinazungumzia akhlaq zarejea katika hadithi hizi nne. وهذا يفيدنا أن من وفق لفهم هذه الأحاديث وتطبيقها فإنه يكون قد اجتمعت فيه أركان الأخلاق وأعمدتها. Na hii yatupa faida kuwa yule ambaye ataafikishwa kufahamu hadithi hizi na kuzitabikisha, yani akazifanyia kazi, basi huyo atakuwa amekusanya nguzo za akhlaq, nguzo za akhlaq za tabia njema atakuwa amekusanya. لأن الأخلاق تقوم على أركان أربعة، كما tulivyotaja akhlaq zimesimama katika nguzo nne hizi ambazo zimetajwa hapa katika maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali akinukuu kutoka kwa Abi Muhammad Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahumullah ta'ala. Ar-rukn al-awwal, nguzo ya kwanza ya tabia njema, siyanatul lisan, ni mtu kuuchunga na kuhifadhi ulimi wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na aseme khairi au anyamaze. Imma azungumze maneno ya khairi au anyamaze. ومن لم يصن لسانه لن يكون من أهل الأخلاق. Na yule ambaye hatahifadhi na kuuchunga ulimi wake hawezi kuwa katika watu wa tabia njema, hawezi kuwa katika watu wa akhlaqi njema. Chunga sana ulimi wako kile unachokizungumza. Ikiwa huna la kuzungumza basi uzuie ulimi wako. إذ من الأسس العظيمة والدعائم المتينة التي تقوم عليها الأخلاق صيانة اللسان. Katika misingi adhimu na nguzo zenye nguvu kabisa ambao husimama juu yake akhlaq ni mtu kuchunga ulimi wake. Tizama kile unachokizungumza kabla hujakizungumza. Mwanzo fikiria unachokizungumza nini, na hapa ataeleza mbele. Wa maana siyanati lisan أي ضبطه وحبسه عن الكلام إلا ما كان فيه فائدة. Maana ya kuchunga ulimi ni kuwa uzuie na udhibiti ulimi wako, ufunge ulimi wako kutokamana na kutamka na kuzungumza isipokuwa katika kile ambacho ndani yake muna faida. Kama hakuna faida basi wachana nacho. Na hii mwanzo ni ngumu, lakini ukijizoesha waweza kudhibiti. Hasa ukiwa mtu ni tharthar, yani apenda tu kuongea tharthar, hawezi kunyamaza akiwa mahali atakuzungumza. Jizuie, jifunze adabu kwa kudhibiti ulimi wako. Pale wataka kusema pale, funga ule ulimi, uzuie ulimi wako mpaka utazoea. Itakuwa huwezi kutamka isipokuwa lile ambalo una uhakika kuwa lina kheri na wewe. فقول النبي صلى الله عليه وسلم فليقل خيرا أو ليصمت فيه دعوة للتفكر في الكلام قبل النطق به. Mtume salama kusema aseme khairi au anyamaze, hapa atulingania sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu afikirie maneno yake kabla ya kuyatamka. Mwanzo afikirie kisha ndio atamke. لأن الكلمة قبل أن تخرج يملكها المرء, kwa sababu neno kabla hujalitamka likatoka bado walimiliki wewe, walimiliki liko katika nafsi yako. Fa idha kharajat malakathu, likitoka lile neno sasa lile neno ndio litakumiliki wewe. ولهذا من الجميل بالمسلم أن يتفكر في كلامه قبل أن يتكلم. Ni vizuri sana kwa Muislamu mwanzo azingatie maneno yake kabla ya kuyatamka na kuyazungumza. وإذا تفكر فيه وجده لا يخرج عن ثلاثة أحوال. Na akikaa mtu makini akifikiria yale anayoyataka kuyazungumza, lile neno lake haliwezi kutoka katika hali ngapi? Hali tatu.
Zidhibiti makini hizi hali tatu, zitakusaidia wewe katika kujua ni wakati gani watakana uzungumze na wakati gani watakana unyamaze. Hali ya kwanza, imma an yatabayyana lahu annahu khairun bayyinun wadihun fayatakallamu bihi wala haraj. Imma imbainikie kuwa kile anachotaka kukisema ni khairi ya wazi, ni khairi tupu, basi hapa na azungumze, wala hakuna matatizo katika hilo, hakuna dhiki kwake yeye kuzungumza, azungumze sababu ni khairi moja mpaka mwisho ni khairi, kama kulingania katika njia ya Allah, kusomesha dini, kusomesha Qur'an, kutoa nasaha nzuri kwa watu, hii ni khairi, endelea kuzungumza. Wa imma an yatabayyana lahu annahu sharrun bayyin, hali ya pili, imma imbainikie kuwa yale maneno atakayoyatamka ni shari ambayo iko wazi, imma ghiba, imma ni kusengenya, au kadhib, au uongo, au sukhria, au kumfanyia mtu maskhara na kumbeza kwa maneno, au namima, au umbea, au ghairi dhalika min ash-sharri al-bayin, au mengineo katika yale ambayo ni shari ya wazi. Fayamna'u nafsahu minhu wa yasunu lisanahu anhu, hapa ajizuie nafsi yake na maneno yale na auhifadhi na kuuchunga ulimi wake, asitamke, anyamaze tu. Bora uzuie ulimi wako usiseme kitu, wacha tu. Kwa hiyo la kwanza ni kheri tupu, iko wazi. Ya pili ni shari tupu, hiyo utaachana nayo. Ya kwanza utazungumza, ya pili utanyamaza. Wa imma an yakuna mushtabihan alayhi, hali ya tatu, hili jambo halina upande huu ni kheri ama ni shari, hajui, limemkanganya kidogo. La yadri hal huwa khairun am shar, hajui ni khairi au ni shari. Fa fi hadhihi alhalati aidan yamna'u nafsahu min at-takallum bihi, katika hali kama hii pia ajizuie nafsi yake asiseme kitu, anyamaze. Liqawlihi alayhi salatu wassalam, faman ittaqa ash-shubuhat istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Wataka kuihifadhi heshima yako, wataka kuihifadhi na kuichunga dini yako, basi jambo lolote ambalo lina shubha ndani yake jizuie nalo. Kijizuia nalo utahifadhi dini yako na heshima yako. Qala fahadha asasun la budda minhu fi bab al-akhlaq, huu ni msingi ambao hakuna budi isipokuwa Muislamu lazima ashikamane nao katika mlango wa akhlaq. An yasuna almar'u lisanahu, wa mtu auchunge ulimi wake. Wa an yahfadha kalamahu, ahifadhi na kuchunga maneno yake na uyatamka. Fala yatakallamu illa bikhair, mtu asizungumze isipokuwa maneno ambayo yana khair. Kuna watu hawajali mahala gani, mbele ya nani, wakati gani, hajali anachokizungumza. Aweza kuzungumza maneno ambayo si mahali pake, wala hajali. Hasa mtu kama huyo hawezi kamwe katu kuwa katika watu wa akhlaqi njema, hawezi kuwa katika safu ya watu wenye akhlaqi nzuri, kwa sababu yeye hajali anayezungumza naye ni mkubwa ama ni mdogo, azungumza mbele ya nani, kitu gani akizungumza kina faida, kina faida, yeye kinachokuja akilini atupa tu. Sasa huyu ni mwehu, yani hajui kupima maneno. Mtu akiwa namna hii hawezi kuwa katika watu wa akhlaqi nzuri. Wengine wazungumza kama kichaa tu, mtu azungumza tu chochote atakuzungumza. Alafu tena watu kama hao wana sauti kubwa kweli kweli, yani anaweza kuzungumza kitu labda na mwenzake pale na wengine pia wakasikia kule, ikawa sasa ni izara mbele yao, na hajali shekhi, hajali azungumza wala hajali tu. Kwa mtu aangalie kile anachotaka kuzungumza nini, hasa kwa talib ilmu. Angalia athari ya lile neno ambalo utalizungumza au kile utakachokiandika kwa lugha nyingine, kwa sababu waweza kuwa hukuzungumza kwa ulimi lakini ukaandika Maneno hivi kisha ukayatuma. Wakuta talib ilmi kwa kwenye mitandao kwa anashindana kweli kweli, atukanana na watu, ajali nini, mpaka mwisho mwenzake uingia kando, vipi wewe nani? Wewe ndo fulani wewe. Haso haya mambo ya magrupu grupu haya kwenye mitandao. Talib ilmu usichangie chochote, wajishukisha hadhi yako. Haya mambo sijui grupu gani mtu anasema na wewe wajibu, sijui anasema chunga heshima yako, usichangie chochote mahali popote, jizuie. Hayana khairi ya mambo haya, mambo mengi yake hayana khairi. Kuna watu wa kusubiria tu uteleze tu, wasikie mpigwa picha sambazwa. Hawana amana ya majalis, hawana chochote. Mtu amekutumia ujumbe wewe kando hivi akutukana tu. Mara ngapi sisi tutumia mijumbe ya kijinga kijinga? Mtu akutumia hizbi ametukana masalafi, kisha maona mnavyofanywa nyinyi, hata umjui nani. Pale pale kuna option pale juu, fanya hivyo block, kisha enda zako, si basi. Yani wewe unaona umfanya jambo kubwa, na tuambia mahizbi msiwatume vijibiriti ngoma vyenu hivi mkafikiria tuweza kufanya istifzaz. Sisi twasoma maneno na akhlaq kama hizi. Mtu ataka kukutia mahali ili ukijibu tu kisha ipigwe picha, aona anjibu hivi na hivi bwana. Tafuteni wenzenu kama nyinyi. Mwanzo masalaf si watu wa kuchangia kwenye mitandao hizi na kupuuzi wa ushindani wa kijinga. Hata wao ndio wana michezo kama hii. Wewe mtu wa sunna, talib ilm, hii adabu watakikana ujipambe nayo sana katika kila unachokitamka au kukiandika. Chunga sana, chunga, hasa katika asri ya watu ambao hawawapendi kwa nyoyo zao watu wa sunna, wana bughdh na hiqd ya ajabu sana. Atafuta namna yoyote, kitu chochote kile ambacho atakipata hivi, angalau pia awe aweza kukashifu mbele za watu. Asipopata wewe jua atakuzulia uongo, hilo ni lazima. Asipopata atakuzulia uongo wote, akuzulia ule uongo, kisha uzulia uongo aseme mbele za watu. Pia ataka kwako wewe kutoke nini? Kutoke maneno vile. Basi ikiwa ni mtu muongo ukawa humshughulikii na nini, sasa mbona sijibiwi, mbona na mimi kwa sababu yule achunga heshima yake, angalia ni mahali gani pafaa kuzungumzwa na mahali gani hapafai kuzungumzwa. Waweza kuwa wewe una haki lakini ukanyamaza tu, kwa sababu hata ukazungumza pale hakuna faida yoyote. Ndio pale alafu atakutungia uongo, mimi nilimuuliza hakujibu, maana yake ankubali amfanya. Hanasibishiwi aliyenyamaza kauli. Huwezi kumnasibishia mtu amenyamaza kauli yoyote, amfanya ama kufanya, huwezi. Lakini ndivyo walivyo watu wa batil. Kwa ikiwa hukusema kitu wenyewe wasingizio umesema, ama utapagazwa kwa sababu umenyamaza, maana yake ni hii. Maana kama mtu yuwajua kilichoko ndani ya moyo wako, vipi ukisema? Ni wangapi ambao lile neno unalolisema wewe katika hali kama ile watakuelewa umekusudia nini, ama watakuelewa wasema nini? Kwa huu ulimi ukiuchunga, basi utaishi katika raha kabisa na utapambika na akhlaq njema, tabia nzuri kabisa. Fala yatakallamu illa bikhairi, kwa mtu achunge ulimi wake asizungumze isipokuwa maneno ya khairi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kwa ikiwa si qaul sadid, maneno ya sawa na ya kweli na ya haki, basi achana nayo yale maneno. وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Ni kipi kinachowatumbukiza watu wengi ndani ya moto wa Jahannam kwa nyuso zao au kwa pua zao wakaingia ndani ya moto wa Jahannam, isipokuwa kwa kile kilichochuma nini? Ndimi zao. Ndimi zao. Yule aliyesema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, Kilichomfanya amali zake zianguke nini? Ulimi. Yataalla ala Allah, yuapa kuwa Allah hawezi kumsamehe mtu. Wewe kama nani wewe? Waweza kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala asifanye anachokitaka? Yataalla ala Allah, ule ulimi tu ametamka neno likamharibia amali zake zote. Kwa hivyo katika sababu kubwa zitakazowapeleka wengi katika watu katika moto wa Jahannam ni huu ulimi. Chunga sana. Walhasil anna min usus al-akhlaq wa arkaniha allati 'alayha taqumu siyanata al-lisan wa hifdhahu, wa man la yasuna lisanahu la yakunu min ahli al-adab wal khuluqi. Alhasil, tukifupisha maneno haya yote tulizungumza ni kuwa katika misingi ya akhlaq na nguzo ambazo husimama juu yake tabia njema ni kuhifadhi na kuchunga ulimi wako. Na yule asiyeweza kuchunga ulimi wake basi wallahi hawezi kuwa katika watu wa adab na akhlaq. Mtu ambaye haangalii kile anachokizungumza ni kheri au ni shari, je, ni mahala pake yaweza kuwa ni kheri, lakini pale mahali akilizungumza lile neno likasababisha kinyume cha hivyo. Kiufupi, awe ajua kupima maneno yake ni mahala gani yatakuwa ni kheri kuzungumzwa, isiwe itasababisha nini shari. Hii ni nguzo ya kwanza hii tumeizungumzia leo. Inshallah taala kikao kitakachokuja tutaanza na nguzo ya pili, kisha tusonge mbele. Allah akituwezesha tumalize nguzo zilizobakia. Kwa hiyo tuzungumza nguzo ya kwanza nao ni kuchunga nini? Kuchunga ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Shika huu msingi utabikishe katika maisha yako. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.